Picha linaanzia hapo. Sabufa.
Hivyo vitu
KTV chetu fulani hivi. Humu ndani hatuna TV. Nasikia wenzangu wanaangalia mitamthilia tu. Roho inaniumaga.
hivyo vitakuja tu mke wangu.
Kweli?
Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Unajua?
Na humu ndani tupate feni maana ili joto tutakufa.
Mke wangu.
Au nikope kwa mua?
Ufanyaje?
Nikope kwa mua, si tunamlipa kila siku bukubuku.
Ah, hiyo imekaa vibaya mke wangu hiyo.
Yaani wewe hutaki mambo mazuri.
Ah ah.
Wewe joto kama hili. Wewe mwenyewe unajua tukimalizaga joto.
Mikopo mke wangu. Oh.
Joto unajua.
Ah, hilo nalo neno.
Shughuli ya kukupepea siitaki. Samahani.
Bwana, itabidi tutafute kweli upepo.
Ndio.
Kipepeo muhimu.
Ah, upepo wa mzungu tena.
Sasa mke wangu, kuna barua natakiwa mimi nizipate za udhamini na kuna muda nilikuwa naongea na mwenyekiti, alikuwa ameniambia ametoka ameenda kuswali.
Ehe.
Kwa hapa acha nizipate zile barua kwa ajili ya kukamilisha hili zoezi ili kesho mambo yawe buruburu.
Sawa. We.
Ah! Mimi nawe dam dam. Haya, poa basi mke wangu, baadaye basi.
Hatuachani.
Baki salama au vipi?
Haya, bye. Kwani kupikie nini, mlenda au matembele?
Okay, bye. Huo mlenda utaota kidada tumboni. Baadaye bwana.
Una hatari wewe. Una balaa wewe.
Ai. Acha mama.
Chanzo ni bodaboda, chanzo ni bodaboda, chanzo ni bodaboda, chanzo ni boda.
Ya. Mke wangu. Sawa sana. Kwa mimi niingie kazini kwanza.
Mume wangu, nakutakia kazi njema.
Ai, mke wangu. Nachanganya. Poa, baadaye basi au vipi?
Haya, bye.
Kwa ngatafutia ugali mama.
Bye.
Okay, poa. Baadaye basi. Ah, hizi kazi wanangu ngumu bwana. Yaani hizi kazi machizi ngumu.
Kazi ngumu, wewe ndo mgumu mzee.
Ah, kazi ngumu kichau wangu.
Baba, kazi haziendi kwa mentali mzee.
Wewe unapiga sana hela mwanangu wewe. Unafanyaje?
Tatizo hamtaki kusikiliza watu wanayoongea.
Tupeane michongo.
Sasa nikuelekeze majambo, wewe usichokielewa, kazi haziendi kwa mentali kaka.
Ah. Ah.
Kazi haziendi kwa mentali. Hivyo unavyofanya wewe hivyo utasugua sana. Mimi nakuangalia kwa sababu wewe mwenyewe, cha kwanza nikuelekeze familia yangu.
Sasa tunafanyaje?
Mimi nakuelekeza wazi kwa sababu wewe familia, na ukifanya una mazingira. Mimi mwenyewe nataka uwe kama mimi, si unaona mimi na abiria asubuhi napeleka posta abiria.
Ya, tunafanyaje? Na mimi ndo nawataka hao.
Sasa sikiliza sasa, si unataka kusikiliza maneno ya wandewa walume?
Ya.
Mimi nasema
Wapi?
using'ate tua, kuna sehemu nakupeleka familia. Kwa familia mimi siwezi kukutupa.
Fanya hivyo.
Hilo bwana limeisha, hilo bwana limeisha. Tafuta muda wako, tenga muda kabisa, nitafute cheki na mimi nitakuelekeza mazingira tunatoka shilingi ngapi kwa ajili ya hayo maeneo, ila usiwaze,
Fanya hivyo mwanangu.
wewe usiwaze.
Oa vipi babu, mbona unalala maskani? Umekesha au?
Hauna pakia majini mzee usiku.
Afu anapenda sana kukesha ubalia. Mimi namwangalia sana ujue kodi zake. Oa wanangu, kwanza mimi mwenyewe ngoja niende kwa wife tu hapa.
Baridi baridi, sie tupo hapa bado tunang'ang'aa macho, si unajua.
Jana nyuma pesha. Shachokola kwa mama ntilie. Poa basi, hamna noma basi hapo.
Oya familia, uhakika.
Oa. Na kucheki.
Baridi kaka, uhakika.
Poa, hamna noma. Poa poa. Dada sielewi mke wangu, yani sijui tuna mkosi gani. Pikipiki lipo nje hapo. Hivyo hapo plug imezingua. Nitakienda nikamwage oili, mafuta hamna, yani hata sielewi, yani naona flagrant. Yani da, hata mpaka sometime nafikia najuta kwa nini nililichukua ile pikipiki. Maana wale inaniumiza kichwa tu. Hamna cha maana, nonsense. Ah.
Kuna kitu nimefikiria. Au turudishe hiyo pikipiki.
Hapo mke wangu hapo napata kizungumkuti. Sijui A wala B.
Vipi kuhusu ile swala ambalo ulisema tu Tuanzishe bendi.
Hivi mke wangu ulikuwa serious?
Ah, kwa hiyo ulikuwa unanitania?
Ila nini? Ila lina nafasi kwa sasa. Hapa nawaza ile pikipiki inatembea vipi? Sina hela mafuta, sina hela kumwaga oili na plug imezingua.
Mimi nafikiria kitu. Niwe naenda usiku kwenye mabaa.
Hivi unakisikia unachokiongea ama ni unaongea tu?
Lakini biashara ile mume wangu.
Hakuna cha lakini. Lakini nini?
Biashara ile haina hasara.
Sitaki kusikia hicho kitu. Sitaki kusikia hicho kitu.
Kwa hiyo tutaendelea kuishi hivi hivi na maisha yetu magumu. Kodi ikija kila siku tunampanga mwenye nyumba, tutalipa kesho, tutalipa kesho kutwa. Takataka zikija hatuna hela, tutalipa kesho, kesho kutwa. Madukani tumekopa, tunadaiwa kila kona.
Mke wangu.
Kila chochoro tunadaiwa. Na kushauri jambo, mimi ni bora niende barabarani nikajiuze tupate hela ya kula.
Hivi unakisikia unachokiongea mke wangu? Ushaniharibia na siku yenyewe.
Mume wangu. Mume wangu.
Chana na mimi bwana.
Mimi namshauri kitu cha maana. Ni bora niende nikajiuze nipate hela. Mwanamume vipi? Ah!
Da, wa vipi mshikaji wangu?
Ah, fresh tu mwanangu.
Da mwanangu, ujue kijijue kigumu sana hiki mshikaji wangu.
Jua kali.
Jua linawaka kinyama mwanangu. Hela hamna mwanangu, ujue mafuta yamepanda bei yani da. So poa kabisa. Yaani fulani mwanangu.
Pambane tu mwanangu, tujikaze kiume tuwaso.
Mwanangu noma mshikaji wangu. Juzi ile nimefika sheli pale rafiki yangu kasoro 100 tu nimekosa mafuta mshikaji wangu. Yaani da.
Sasa bwana kazi. Sasa bwana kazi ni sheli hata ukikwamia hauna.
Yaani mchana mwanangu ndio hivi jua, yaani mwanangu da. Kwanza sijui ya wenzetu usiku na wanafanya vipi kazi mwanangu.
Tukeshe lakini mwanangu.
Tukeshe?
Eh.
Ah. Yaani tufanye kazi usiku?
Nini mwanangu, tukeshe usiku.
Ah. Usiku?
Eh.
Ah. Ah, usiku mwanangu uongo.
Hapo vijikini tukeshe usiku tafute hela tu.
Ah, usiku. Ah, usiku uongo mwanangu. Sasa mwanangu mimi nikeshe mshikaji wangu, mke wangu afa na nani?
Hapo tunaomba Mungu tu mwanangu, maisha ya hivi.
Ah, mimi bwana kazi za usiku mshikaji wangu.
Mchana kama hivi jua kali, abiria kama hivi.
Hela ipo usiku.
Matozo yanapita tu. Hela zipo usiku.
So mimi naamka usiku mwanangu afu inakuwa noma.
Mwanangu, hela ipo baridi tu usiku. Hapo kujikaza tu mwanangu, lakini baridi ile tusiizuie.
Ah. Boda.
Ah, matozo haya.
Haendi wale. Chana naye mwanangu, si unajua.
Mke wangu. Mke wangu. Hii kazi atakuja kunitoa roho mke wangu. Usiku ndio kuna pesa, mchana jua kali, usiku sehemu ya 1000 unampeleka mtu kwa 3,000. Ukicheki tuna majukumu mengi humu ndani, lazima nipambane kama mwanaume niweze kupata pesa mke wangu.
Kwa hiyo uko radhi kuuza utu wako kwa sababu 3,000 wangekuua?
I say. Napitia wakati mgumu sana mke wangu.
Pole, jikaze. Maana mpaka hivi nanichanganya, mpaka sielewi. Kama ni pikipiki yenyewe umepewa hata mwezi haina, imeshaenda kutokea majanga ya namna hiyo. Mbona mapema hivi?
Na sijui shida ni nini. Kila siku ni mikosi na mikasa tu. Lakini nawazo mke wangu.
Wazo gani?
Pale kijiweni na mshikaji wangu anaye mtaalamu wake na nisikilize kwanza.
Mambo ya wataalamu tena. Yale yale tuliokataa kwa jirani unaleta na hapa.
Anapiga kazi lakini.
Kwa hiyo
huenda nikapata pesa mke wangu.
Unahisi huyo mganga atakuwa anajua?
Anamwamini.
Sawa, mimi sina pingamizi. Imagine tunatafuta maisha, sawa. Pole.
Asante mke wangu.
Fanya kidogo kama unaunyoosha.
Unanumiza.
Nyoosha kidogo.
Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda. Chanzo ni boda boda.
Vipi baba? Baridi ndugu yangu, vipi? Mchongo fresh ndugu yangu, mambo mpwete mpwete yani. Yaani sipumziki, sipumziki, yani weka tuweke, weka tuweke, yani nikishuka tu abiria huyo. Yaani mpaka ananimind mshikaji wangu. Mimi ndo nipo kijiweni hapa, ndo nimefika hapa sasa hivi hapa. Ndugu yangu, hata hapa yenyewe ninavyokuambia nimekimbiza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 4. Yaani bana kama 80 70 yani hapa ni da na mnene kishenzi mshikaji wangu. Kwa sababu wenyewe sio 10,000 tu ndugu yangu. Poa poa, hamna noma basi. Poa poa poa. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, kama kawa.
Fresh.
Karibu.
Asante, naomba unipeleke.
Sasa hivi nimechoka rafiki yangu, nimetoka mbali kweli, ila sikilizia hapa. Pikipiki inakuja sasa hivi hapa.
Mimi nataka unipeleke wewe.
Jua hili dadangu. Sio najua kali rafiki yangu afu aloni hapa kijiweni. Sema sasa hivi pikipiki inakuja hapo. Sasa hivi. Subiri inakuja.
Mimi nataka unipeleke wewe.
Kwa nini mimi sasa?
Kwa maana nikikuangalia kutoka juu mpaka chini naona uko smart sana.
Boda, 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 boda. Chanzo ni boda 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 boda. Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo. Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo.
Vumilia Shania kakuvumilia, kakuvumilia mtoto kakuvumilia, kapata pesa fedha ukamchukua, akalialia rama katia nia. Chanzo ni bodaboda, chanzo ni bodaboda, chanzo ni bodaboda.